Ambayo tumekuwa tukiyafanya kuanzia Januari mpaka Disemba hii. Amen. Na leo ni siku ya tatu tu, ni siku ya tatu tu toka mwezi wa mwisho wa mwaka kuhitimishwa kufikia. Amen. Kwa hiyo usichukulie ni jambo la kawaida, libebe kwa mazito ili Mungu aweze kukuona na aendelee kukuona. Tafakari ni mangapi ambayo umeyavuka toka Januari mpaka sasa, na ni wangapi ambao umekuwa nao na sasa hawapo. Wengine hawapo kabisa, wengine wamepata matatizo mengi, wengine wamelazwa hospitalini ni miezi 6, wengine ni majali, wengine ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tutembeeni kwa mpango wa Mungu na tumwone Mungu ana thamani kubwa sana katika maisha yetu. Mwaka sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana, na hasa hatua ambayo umefika. Hebu jitakase leo, Mungu aweze kukupa kibali. Bwana Yesu atusaidie sana. Haijalishi umelala njaa, ni ya heri umelala njaa. Kuna watu wamepoteza miguu, kuna watu wamepoteza macho, kuna watu wamefungwa bila hatia. Haujapoteza mguu, ila kuna watu wamedhulumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu inua mikono yako, ninaomba uzame sana rohoni leo, umwambie Mungu nioshe leo. Wewe umekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu, umekuwa wa baraka kwenye maisha yangu, umekuwa wa amani kwenye maisha yangu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ya mwezi huu wa 12, e Bwana Yesu, toka mwanzo wa mwaka mpaka saa hii nimekukosea na mengi sana, ninayoyajua na nisiyoyajua, ya makusudi na yasiyo ya makusudi. Ninaomba e Bwana Yesu unirehemu leo, unioshe leo, unisaidie leo, niepukane na anga lote la roho mchafu ndani ya mawazo yangu, ndani ya matendo yangu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, atawale ndani yangu, ashuke ndani yangu, aseme ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kujitakasa sasa, anza kujisafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shusha damu ya utakaso itawale ndani yako, shusha damu ya utakaso iseme ndani yako, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Yesu, takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu na matendo yangu leo. Niko mbele zako mahali hapa, naomba ukaniondolee kila aina ya uovu. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba sasa, Yesu akusaidie. Ita damu ya Yesu ya utakaso, ita damu ya Yesu ya utakaso, ita damu ya Yesu ya utakaso. Zama katika roho yako, yule pepo mchafu atoke, yule ibilisi ya ufuatiliaji atoke, ile nguvu inayokufuatilia ya giza itoke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atawale maisha yako sasa, atawale maisha yako sasa. Ita damu ya Yesu, shusha damu ya Yesu inene mema leo. Inua mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, uniondolee dhambi za asili kwenye maisha yangu, nazikataa leo. Tawale kwenye maisha yako. Damu ya Yesu ya utakaso inisafishe sasa, ioshe mwili wangu, ioshe nafsi yangu, ioshe mawazo yangu, ioshe matendo yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naita damu ya Yesu ya utakaso kwenye ufahamu wangu, naita damu ya Yesu ya utakaso kwenye kinywa changu, naita damu ya Yesu ya utakaso kwenye nafsi yangu, naita damu ya Yesu ya utakaso kwenye mwili wangu, naita damu ya Yesu ya utakaso kwenye mawazo yangu, ikanitakase sasa, ikanioshe sasa. Ewe damu ya Yesu, nakuitisha leo ndani yangu, ukae ndani yangu, utawale ndani yangu. Endelea kuita damu ya Yesu ya utakaso, ikawa tabia ya kuishi ikaangamie, ile tabia ya kuishi ikatoke. Wengine wameishi mpaka umasikini, wengine wameishi mpaka mavazi, wengine wameishi mpaka hasira. Mwambie Yesu leo, naitisha Damu ya Yesu katika ondoleo la dhambi likanitolee tabia za kurithi, tabia za zamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Itisha damu ya Yesu. Yesu akatawale leo, Yesu akaonekane leo, Yesu akajidhihirisha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo utakatakasika, nakwambia utatakasika kwa damu ya Yesu. Ikatae tabia ya kurithi, ikatae tabia ambayo inakukosanisha na familia, inakukosanisha na wazazi, inakukosanisha na ufalme wa Mungu. Kwa damu ya Yesu ivue kabisa tabia ya asili, tabia ya hasira kwa damu ya Yesu leo naivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Itisha damu ya Yesu. Kuna kitu kinatokea leo, kuna kitu kinafanyika leo. Mwambie Yesu, niko tayari kufanya mapatano na wewe. Vua hilo vazi la shida kwa damu ya Yesu. Vua vazi la laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasika masaa haya, osheka kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Osheka kabisa kwa damu ya Yesu yenye mamlaka. Osheka kabisa kwa damu ya Yesu yenye uweza. Leo ikanene mema hapa, leo ikaonekane kwa upya hapa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Ita damu ya Yesu ya utakaso, tayari inanena mema kwako. Leo ikasafishe kizazi chako, leo ikasafishe maisha yako, leo ikasafishe taratibu zako. Damu ya Yesu ya utakaso, damu iliyojaa rehema za Bwana, damu iliyojaa rehema za Bwana, damu ya Yesu ya utakaso iliyojaa rehema za Bwana. Omba rehema juu ya familia yako, omba rehema juu ya watu wanaokuzunguka, omba rehema tabia ya siri ndani ya familia, omba rehema ya Bwana. Karibisha familia yako, itisha damu yako ya Yesu kwenye familia yako, kwa brother wako, kwa sister wako, ita damu ya Yesu, kwa father wako, kwa mother wako, ita jina la Yesu, ita damu ya Yesu leo ikatawale pale, ikaonekane pale, ikanene mema Kwa jina lako Yesu, amen. Hebu mpe tena Yesu.